Yes, ni pale pale makao makuu ya klabu ya Young Africans Jangwani, ambapo hapa hapa eneo hili hili lilitumika katika kuuza tiketi ya mchezo wa kirafiki ni Young Africans dhidi ya Red Arrows. Kwa mara nyingine tena eneo hili hili hapa hapa katika ofisi za makao makuu ya klabu ya Young Africans Jangwani, mashabiki wamejitokeza na wanachama kuhakikisha kwamba siku ya kesho wanakwenda kufunika uwanja wa Benjamin Mkapa kama ilivyo kawaida tulizoea kuona katika tamasha lao la siku ya wananchi, lakini leo hapa wamehakikisha kwamba wanakuja kuzinunua tiketi za mchezo wa nusu fainali ya ngao ya jamii Simba dhidi ya Yanga utakaopigwa kesho majira ya saa 1 usiku katika dimba la Benjamin Mkapa. Tutakwenda kuzungumza na wauzaji wa tiketi kufikia mpaka muda huu wameuza tiketi ngapi, lakini pia idadi ya tiketi zinamalizika kwa kasi ya asilimia ngapi. Lakini pia tutakwenda kuzungumza na mashabiki hapa wa Young Africans, wao pia wamejipangaje kuhakikisha kwamba wanakwenda kutazama mchezo wa kesho dhidi ya watani zao Simba Sports Club ambao tuliwaona pia wakiperform pale Benjamin Mkapa dhidi ya APR. Yes, ni mashabiki na wanachama ya klabu ya Young Africans wamejitokeza msululu ambao unauona hivi, mashabiki wamejitokeza kwa wingi kweli kweli kuhakikisha kwamba sio siku ya wananchi tu wanajaza uwanja, bali hata katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Yanga, mchezo wa nusu fainali ya ngao ya jamii, wanahakikisha kwamba wanakwenda kufunika uwanja kwa rangi ya kijani na njano pamoja na nyeusi, namna ambavyo wanakata tiketi zao hapo mapema kabisa kuhakikisha kwamba siku husika basi wasiwe na longolongo wala lawama nyingi kwa uongozi. Muda bado upo mwananchi, kama umekaa nyumbani, sogea hapa makao makuu ya klabu ya Young Africans uweze kujikatia tiketi yako mapema kabisa kwenda kushuhudia mtanange wa nusu fainali ya ngao ya jamii ni Simba dhidi ya Yanga katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 1 kamili. Wakaka wadada wapo hapa, lakini pia watu wa huduma pia nao wako bize kweli kweli. Mambo si mambo, wananchi bwana wakiamua jambo lao wameamua haswa. Bwana, mambo vipi?
Safi, niambie ndugu.
Shwari.
Swali.
Naona ubize ni mwingi hapa.
Ubize ni mwingi kama hivyo unaona foleni sasa kidogo ndio imepungua pungua. Mwanzo ilikuwa foleni kubwa, wananchi wanazidi kujitokeza kwa wingi ili kesho waujaze uwanja wanywe supu ya Simba.
Supu ya Simba.
Kesho tunataka tule supu ya Simba.
Kuna supu tena?
Kesho si supu ya Simba. Tunataka tunywe supu ya Simba.
Bwana, wananchi hamna jambo dogo.
Hatuna jambo dogo. Kwa hiyo kesho tunajaza uwanja tuje kwa wingi kuja kujaza uwanja ili tunywe supu ya Simba kesho.
Sawa sawa, lakini kasi ya mauzo unaionaje mpaka sasa?
Mauzo tunashukuru Mungu yanaenda vizuri na tupo hapa tunasimamia, tunashukuru Mungu mambo yanaenda vizuri zaidi.
Mmepokea watu kutoka mikoa tofauti tofauti au mpaka sasa ni Dar es Salaam tu?
Wengi wamekuja kutoka Mwanza, Mbeya, Shinyanga, Bunda, wote wapo. Kwa hiyo
Wamefikia hapa hapa. Sawa sawa bwana, mimi nikuache uendelee kushughulika na swala la tiketi.
asante sana.
Bwana, kama ambavyo umesikia wananchi bwana hawana jambo dogo. Sio tu Dar es Salaam, wametoka Mwanza, wapo ambao wametoka huko Singida, Dodoma, Arusha kwa ajili ya kukata tiketi kwenda kushuhudia mtanange mzito kweli kweli kuwahi kutokea hapo kesho. Ni kivumbi na jasho siku ya kesho kuhakikisha kwamba mzee Mpili pia yuko hapa bwana, namuona hana dogo huyu, yupo hapa kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa hapa Jangwani. Naam, niko na mashabiki bado tazungumza nao hapa. Naona baba amevaa jezi kabisa mapema kabisa, hataki utani. Mambo vipi baba, heshima yako?
Safi kabisa. Salama kabisa.
Heri.
Heri kabisa.
Niambie kwanza umetokea wapi?
Mimi nimetokea Vikindu bwana.
Vikindu.
Yes.
Mpaka hapa Jangwani.
Yes.
Ni tiketi tu.
Tiketi na kuchukua jezi.
Umekuja kuchukua jezi ya msimu mpya. Sawa sawa, niambie wewe kama shabiki umejipangaje sasa hapo kesho kuhakikisha kwamba unakwenda kuisupport timu yako?
Ndio. Ndio kama hivi nimekuja kuchukua tiketi kuisupport timu yangu na kununua jezi vile ni moja ya kuchangia klabu yangu. Ndio hivyo. Ndio.
Umejipanga wananchi kuhakikisha kwamba sio tu Wananchi Day ndio mlijaza, hata kesho mtajaza kabisa.
Tutajaza kabisa, tutajaza sana.
Unaona hali ya uwanja kwenda kujaa kesho?
Itajaa kabisa.
Ndio.
Ndio.
Sawa sawa. Unatamani kesho kumshuhudia nani akitikisa nyavu za golikipa wa Simba Ali Salim?
Kesho watakayefunga magoli wako wengi.
Wangapi? Mkitaja wewe wa kwako unawaona watakupeleka wewe katika hatua ya fainali.
Wako wengi. Kwanza Aziz Ki.
Aziz Ki, MVP.
Yes. Alafu wa pili Mpumelelo Dube.
Prince Dube.
Yes. Wa tatu Michael Nzengeli.
Bwana we, Mbappe wa Kongo huyo. Maxi
Mudathir Yahya.
Mudathir atapiga simu dabi ile ujue.
Yes. Atapiga kama kawaida. Atapiga.
Uhakika?
Uhakika kabisa.
Sawa sawa.
Asante.
Mama yuko hapa pia. Mama anaogopa kamera kidogo. Tumwache kidogo kamera kama vile anaiogopa fulani. Tuko makao makuu bwana hapa, wamejitokeza watu wengi kweli kweli, naona wadada, naona wamama, naona wakaka pia hapa wako bize kweli kweli kwenye suala la ukataji wa tiketi. Dada, habari yako? Dada, mambo? Wananchi wako bize bwana kuhakikisha kwamba wanamaliza tiketi zao, wengine hawataki kuongea. Yote hii ni kuhakikisha kwamba wanamaliza kwanza tiketi, alafu baada ya hapo wanakuja kuzungumza na vyombo vya habari. Watu ni wengi kweli kweli. Mimi ninakuja kuzungumza. Mambo mzima?
Poa. Mzima.
Unaitwa nani, unatokea wapi?
Naitwa Bakari, natokea Mbeya.
Mbeya. Umetoka Mbeya mpaka hapa makao makuu ya klabu.
Ndio.
Yote hii ni kuja kuifuata tu tiketi,
Hapa tunafuatilia ni kuja kuangalia mpira, ndio.
kuangalia mpira.
Ndio.
Benjamin Mkapa hapo.
Ndio.
Ndio, umeshakata tiketi yako?
Ndio tupo tunakata hapa.
Unakata shilingi ngapi? VVIP?
Ndio.
Bwana wewe, wananchi hawataki utani jamani. Unawaambiaje sasa watani zako mnakwenda kukutana kesho?
Kesho lazima wale tano nyingine.
Kwa maandalizi haya ambayo umekuja kukata tiketi mapema, kesho nakufa goli ngapi?
Lazima tano tena waione.
5 tena.
Ndio.
Spidi bado ipo ile ile. Nani anaenda kuzitikisa nyavu safari hii?
Chama lazima waonyeshe safari. Ndio.
Chama. Naye na mnatamba naye.
Kabisa.
Mwingine
Mwingine Azizi.
Aziz Ki.
Kama kawa si unamjua tena.
MVP.
FB afungua na yeye.
Fungua na wewe.
Ndio.
Akifungua tu.
Akifungua tu wengine tunamaliza.
La tatu.
La tatu.
Angalia kamera basi.
Sawa. Tatu napenda afunge Mzize yani.
Zize.
Yule si ndo unaona Yanki Yanki ndo anakuja kuja yule.
Ndio, la nne.
Ndo la nne hata akiongeza Mzize sawa tu.
Mzize. La tano.
La tano amalizie Pacome Zouzoua.
Pacome Zouzoua.
Ya.
Mbona uliona alivyofungwa kiatu siku ile?
Niliona.
Uliona Bugatti kamfunga kiatu? Kwa staili ile ni ishara kwamba watatoka kweli kwa Mkapa?
Hawawezi.
Wao wanasema kwa Mkapa hatoki mtu.
Sisi tunawaambia tu hawatatoka wao sasa.
Hawatatoka. Kama wakitoka watatoka wamechoka sana.
Sana.
Bwana we.
Lazima walale na viatu.
Lakini hamuogopi? Kwa striker lile refu kuliko goli.
Tuogope sisi. Tuogope sisi, usio tuogope wao.
Hawatishi yule.
Striker wapi yule, ni maneno tu.
Wanasema wana striker refu kuliko goli. Hawatishi ile.
Hawatishi. Hawatishi.
Yule si ndiye alikosa penati yule?
Alikosa.
Yule alikosa penati.
Kosa penalti bahati mbaya tu.
Ah.
Kwani penalti na mwenyewe?
Wale wasema ubaya ubwela tuwakatia juu kwa juu.
Wanasema
Ubaya ubwela tuwakatia juu kwa juu.
mkakatia juu kwa juu.
Tunamalizana nao juu kwa juu, hatupoi.
Juu kwa juu. Mnajiamini wananchi?
Hata vyombo tunavyo, hawatupi kashikashi wao, wasajili vipi?
Bwana we.
Ukiangalia Zouzoua yakaa hapa na mweka hapa na mweka Zouzoua na mweka Ziki Chama, watatoboa wale.
Chama. Na wanasema Chama kama amekuja upande wa pili huku kama anaonyesha kiwango chake kweli kweli.
Kazi nzuri na posho ipo kule, watu wanakula kule, alikuwa analala na njaa.
Kumbe alikuwa na njaa.
Wewe hujui kule utopolo wale tunawachinja.
Bwana we. Kwa Chama kesho mnatamani kuona akitikisa nyavu za Simba.
Na Chama kesho ataonyesha kiwango zaidi ya kiwango ambacho umewahi kukiona wewe
Akiwa Jangwani hapo.
akiwa Jangwani, maana ndoto zake kubwa zilikuwa ni kuja Jangwani na saizi ashatimiza ndoto zake tayari.
Lakini walichukua ngao ya jamii kwa penalty ndugu zenu, watani zenu.
Sasa
Safari hii mtatoka?
wale watoboi
Fainali mnaenda?
uhakika.
Uhakika kweli?
Mimi huwa napenda nicheze na timu kubwa, namuombea kula apite Azam, niwapige wote juu kwa juu.
Juu kwa juu.
Napiga Simba, napiga Azam, nakuwa sina maneno.
Kwa hiyo wajichague wao tu, yoyote na aje kwenu.
Wenyewe wajichekeche wao, mimi namaliza kazi ya yote yule.
Unawasubiri mbele huko. Sawa sawa bwana, mimi nikushukuru sana.
Mimi nawapekecha, asante sana.
Bwana, wananchi ukiwasikia namna ambavyo wanazungumza hapa ni kama wamejipanga kweli kweli, kuanzia ngazi ya mashabiki lakini pia mpaka wachezaji, namna ambavyo wanatamani kuwashuhudia nyota wao wakienda kuzitikisa nyavu za klabu ya Simba. Moja kati ya nyota ambao wananchi wanatamani kuona wakizitikisa nyavu ni pamoja na mchezaji Clatous Chota Chama, lakini pia Prince Mpumelelo Dube na Pacome Zouzoua, bila kumsahau MVP wa ligi ya NBC Premier League Stephane Aziz Ki. Weka komenti yako hapo mwananchi, nani ambaye unatamani kesho akupeleke wewe katika hatua ya fainali ya ngao ya jamii? Mimi naitwa Martha Mswaga, nyuma kamera ni Note 7.